Ni habari kwanza.
Baada ya kutamatika mchezo kati ya Simba dhidi ya Horoya FC, kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche alikutana na wachezaji wawili wa Simba, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, kuongea nao, kupiga nao stori mbalimbali, huku stori nyingi zikisemekana kwamba kocha huyo wa Taifa Stars alivutiwa na viwango vya wachezaji hawa wawili ambao walionyesha performance nzuri, huku ikiwemo Shomari Kapombe aliyetoa assist bao moja, huku pia Mohamed Hussein Shabalala alionyesha kiwango kizuri sana kwenye kikosi hicho cha Simba kilichoibuka na ushindi wa mabao 7-0 kwenye mchezo huo ambao walishinda ushindi mkubwa zaidi kupata katika mashindano yao ya kimataifa ambapo waliposhiriki mpaka kufuzu hatua ya robo fainali. Hata hivyo, inaonyesha wazi kuwa kocha Adel anashangazwa na kutokuitwa kwa wachezaji hao wawili Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye kikosi cha Simba msimu huu haswa kwenye mashindano ya Champions League. Hata hivyo, ukimtizama Mohamed Hussein Shabalala ambaye ana assist 5 kwenye ligi ya NBC Premier League, inaonyesha wazi kuwa kuna makosa ambayo yalifanyika mpaka wachezaji hawa wawili hawakufanikiwa kuitwa kwenye kikosi hiko cha Taifa Stars ambacho kinaenda kuchuana siku ya Ijumaa nchini Misri dhidi ya Uganda The Cranes, ambao mchezo huo utakuwa mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika. Hata hivyo, kocha huyo kwa sasa inaonekana wazi kuwa anawahitaji wachezaji hao wawili, kwani baada ya mchezo huo kutamatika aliwaita na kuongea nao ili kuona kama kuna nafasi ya kuwaita kwenye kikosi. Kwa sasa kikosi cha awali ambacho kimesafiri kabla ya mchezo wa Simba na Yanga, wachezaji ambao walikuwa washaondoka kwenye vilabu vyao walisafiri na timu kuelekea nchini Misri. Kwa sasa kinachosubiriwa ni wachezaji ambao wa Simba na Yanga ambao wameitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni habari kwanza.